Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Je, waambie inaitwa thamani eh? Wakuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Wakuuliza inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka, watawaka. Watasema kwa ntukuita kila, waambie kama Lupef gele na Yuveve. Yuko mwana mwingine atalipuka atasema communicate, mwambie Longe Kardinali. Mchizi mwingine atauliza kuna nini tena, mwambie Edo yupo Ipogolo B King Garage anapiga thamani na Mr King. Wanangu, inakuwaje? Mko vizuri? Mko vizuri wanangu? Eh bana, hilo shangwe unalolisikia la wana hapa ni garage ambako kumechukua wana kibao, wametulia hapa, maisha yanaenda. Lakini kilichonifurahisha kuja garage sio story sana. Story ni pale ambapo nimekakuta kabinti kadogo kabisa kanagonga spana kinoma noma. Na of course muda sio mrefu nitakuonesha binti anayegonga spana, na hii ndo thamani ya leo. Imeshuka Ipogoro B, viwanja vya kwa Mama Tuku. Hii ndio mitaa kwa Mama Tuku hii eh? Viwanja vya kwa Mama Tuku hapa King Garage. Lakini kabla sijapiga story na huyu binti, nataka nipige story na mmiliki wa garage. Kwa nini binti? Kwa nini alimkaribisha? Je, huwa anawapa nafasi watoto wa kike wote au huyu tu ilikuwaje? Brother Kamwene bwana.
Kamwene munoge.
Ah, ndi mnofu mapigo.
Ale bwana, mapigo hivi hivi.
Haya, mimi naitwa Tiger Mnyama Balozi. Brother anaitwa nani?
Mimi naitwa bwana King Garage Ipogoro.
King Garage.
Ya.
Majina yako halisi kabisa?
Mesha Francis Nongele.
Meshaki Francis Nongele.
Ya.
Nongele ni mwenyeji wa Iringa?
Ni mwenyeji wa Iringa, sehemu moja inaitwa Z.
Mzii.
Ya.
Kwa hiyo kumbe mnyabaa kabisa.
Munyabaha.
Mnyakukae kabisa.
Ukae kabisa.
King Garage na miaka mingapi?
King Garage kweli ni kitambo kidogo.
Muda mrefu eh?
Ni muda mrefu toka ianze.
Toka ianze. King Garage hapa ndo sehemu yake ya kwanza, ilianzia hapa au kuna sehemu iliwahi ikahama?
Iliwahi kahama.
Ilikuwaga wapi zamani?
Kwanza kabla ya yote mimi nimejifunzia gereji moja inaitwa Joy Garage Ipogolo.
Ipogoro Joy Garage.
Ya. Baada ya hapo nikaingia Isimila Garage.
Isimila Garage. Huko kote ulikuwa unajifunza funza.
Mabanda mapya. Joy Garage nilikuwa najifundisha. Hapo Isimila Garage ina maana bado nikaanza shughuli zangu za ufundi na kuajiriwa pale kwanza kwenda kufanya kazi.
Baada ya Joy Garage kujifundisha ukajua, ikabidi sasa ukatafute maisha mbele, si ndio?
Nikatafuta maisha mbele ndio.
Ukasogea Isimila Garage.
Nikaingia Isimila Garage. Pale nimekwenda mpaka 2017, kwa hiyo toka 2017 ndio nimekuja maeneo haya.
Ulikuja hapa. Nili Isimila Garage ulikuwa bado umeajiriwa, si ndio? Ulikuwa bado unafanya kazi kwa mtu.
Ndio ni kwa mtu ndio.
Changamoto, challenge mpaka yani kwa nini sasa mpaka nahama kwa mtu nahamia kwangu? Wakudasile au bosi mkorofi?
Hamna sabanda silinda, lakini mimi mwenyewe nilipoona tu kwamba muda wangu jinsi nilivyokaa, unajua na mtoto kwa baba kwa mama hakui.
Umeshapambana, imetosha.
Nimeshapambana, ikabidi nitoke pale nitafute ka eneo haka.
Okay.
Kaenda kuongea na mkuu wa chuo, basi akanipatia ile eneo, akasema basi endelea kupigia mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Hiyo ilikuwa 2017.
2017.
Vipi lakini biashara zinaenda?
Tunamshukuru Mungu kusema kweli tunaenda nazo.
Sio mbaya sana.
Sio mbaya sana
Ili mradi kwamba mkono unaenda kinywani.
Mkono unakwenda kinywani.
Umeajiri vijana wangapi hapa?
Hapa vijana sijaajiri, mimi ndo fundi wao mkuu, ndo engineer mwenyewe.
Okay. Okay.
Ila vijana niliokuwa nao hapa ina maana nao wanajifundisha, ina maana wanachukua ujuzi kutoka kwangu pia.
Wanachukua ujuzi kutoka kwako. Nini?
Kwa hiyo vijana niliokuwa nao kuna vijana jumla ambao wako 9, alafu na wa kiume wako 9 na binti wa kike ni mmoja, kwa hiyo ni 10.
Wako 9. Ni mmoja. Wanakuwa 10. Nataka nijue unapowapokea. Maana najua wengi wanatamani labda hawana sehemu. Yaani unawapimaje? Anakuja mwenyewe au unatangazaga kuna nafasi za kujifunza, unafanyaje?
Hapana, mimi huwa wanakuja wenyewe wazazi wao, wanakuja wanajieleza, kwa sababu kijana wangu amesoma form 1 mpaka form 4 na kwanza mpaka la 7, form 1 mpaka form 4, lakini haelewi kitu chochote darasani. Kwa hiyo naomba huyu kijana nikupe uwe naye hapa kwa ajili ya kumfundisha zoezi la spana, maana hapa tunajifundisha kwa practical.
Unapokea vijana wengi kwa staili hiyo.
Yani maximum kabisa kuna vijana ambao unaweza kawapokea alafu baada ya miaka miwili mitatu yeye mwenyewe anajieleza sasa, bwana mimi nimeshajua tayari ufundi, anaondoka anaenda kutafuta sehemu nyingine.
Niambie King, toka 2017 umewatoa wangapi?
Hapa ameshatoka vijana 9.
9.
9.
Uhakika kabisa.
Ni uhakika kabisa.
Yaani wanatoka hapa wanaenda wanapata kazi sehemu nyingine.
Wanatoka hapa na kupata kazi nyingine. Maana anapotoka hapa anakuwa anajifundisha kwanza ufundi na pia na udereva pia tunafundisha hapa. Kutoka maana pesa anachukua leseni. Utakuta mteja anakuja anampenda yule kijana kwamba anakuwa ni fundi pia anakuwa ni dereva pia. Kwa hiyo anakuwa amepata kazi.
Kwa hiyo anakuwa amepata kazi.
Kwa hiyo anakuwa na uhakika na safari. Kama anataka kwenda naye sehemu anajua kata gari ikisumbua fundi ni huyu huyu.
Fundi huyu huyu.
Kuna loto changamoto ya ufundi njiani, basi amemuomba ameenda naye, ananipigia simu bwana, kuna moja mbili, tunapeana ushauri yule kijana ambaye ametoka kwao.
King anapata nini kuwafundisha hawa madogo? Hawa madogo wakija wanalipa au unawasaidia? Na King anapata nini?
Na asilimia kubwa vijana wanapokuja hapa walipi, ila tu wanakuja na spana na uniform sare. Yani spana anakuja nazo yeye kama yeye.
Yeye kama yeye.
Basi kama kuna chochote kwanza kuchangiana kuhusu mambo ya spana, kuna lote limetokea, basi zile zile anazotoa tunanunua chochote kitu kuwekea ndani ya ofisi.
Spana za kuja nazo unawaambia mje na spana fulani fulani fulani, au utaratibu ukoje?
Na utaratibu ni uko vizuri tu, tunawaambia kwamba bwana uje na spana kuanzia size 7 mpaka size 27. Link spana au combine.
Hivyo ndio vitu vya mtu ambaye anaanza kujifunza ugereji lazima awe navyo.
Lazima uwe navyo, lazima uwe navyo anakuja navyo.
Kichwa chepesi kabisa, kichwa chepesi, yani huyu anapenda, ana idea. Anaweza akajua kwa muda gani kichwa chepesi kwanza kabla ya kichwa kizito.
Kichwa chepesi kabisa, maana kama nilivyokuambia toka mwanzo kwamba sisi hapa asilimia kubwa tutumie theory, tuko kwenye practical. Kwa asilimia kubwa miezi 6, mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu huyo anakuwa yuko. Yani kwanza kitu, yani kama ni kichwa chepesi, maana kwamba fundi hapo unaweza ukampa kitengo fulani, bwana fungua hiyo engine, anza kumwoma 1 2 3 na kurudisha kaendelea kurudisha.
Kichwa kizito kabisa.
Ni miaka 5.
Mitatu. Wako wanaoishia njiani.
Wapo wengi sana ambao wanaishia mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na miezi miwili, hao wanakuwa wameshaelewa tena. Wanaambia brother, sisi naona hapa tayari, sisi naomba tujitegemee mbele basi.
Wako wanaoishia njiani kama jeshi limemshinda hivi hivi hapo.
Wapo kwamba wanakuwa wale malezi ya nyumbani. Wanakuwa walishazoea mazingira ya nyumbani jinsi yalivyo. Kwa sababu gani? Maana sio kila siku kwamba unaweza kupata chochote kinachoingia kinywani. Wanakuta siku nyingine, siku nyingine unaweza toka asubuhi mpaka jioni, lakini msipate kitu cha aina yote na gari ya mteja yote yajaja.
Watoto wa mama.
Kwa hiyo kama una chochote mfukoni, mimi kama fundi wao huwa tuna share shilingi 2000 3000 na vijana wako 10, ndio tunakula wote miogo, tunaagiza kama dona hapo watu watano wangapi, tunaweka plate sehemu moja, tunagonga watu watano.
Umeelewa? Tunakula wote miogo kinapigika. Kinapigika. Ukiona hivyo ujue hali mbaya hapo.
Vibaya mno. Na tunasubiri tu mavuno, huwa tunajipikia si wenyewe hapa.
Tunagonga wenyewe.
Tunaweka mafiga hapa, tunatengeneza kitu hapa, hapa michicha mingi nini, mapilipili, tunagonga ugali hapa si wenyewe.
Anaitwa King. Huyu ndo boss wa garage, inaitwa King Garage, iko Iringa Tanzania, Ipogoro B, kwa Mama Tuku Kikwete Road. Jamaa kama ambavyo mmemsikia yuko na vijana ambao huwa wanakuja kuomba wafanye kazi, lakini wako kama 9 hivi, ila huyo mmoja wa 10 ndio story lone letter, ni binti wa kike ambaye yupo anapiga spana. King 2017 mpaka 20 ni kazi ambayo unasema asante kuna kitu ukiona.
Naam.
Ni kweli?
Ni asilimia kubwa kwanza vijana niyo kwa nao. Na hapo wanatoka hatua nyingi kwenda hatua nyingine. Kidogo ninapoenda naye najua kabisa huyu dogo kesho na kesho kutwa hata mwenyewe hii fani nimefeli.
Umewekeza.
Anaweza akaja akaniokota.
Umewekeza.
Ndio huwa nafurahi sana kitu cha namna hiyo.
Asante sana.
Huwa nafurahi sana kitu cha namna hiyo.
King, una vijana 9 ambao kwa sasa wana muda gani? Kabla hatujamzungumzia mmoja yule wa kike.
Ndio.
Una vijana wako 9.
Ndio.
Hao 9 wana muda gani hapo?
Hao 9 kuna 4 au toka 2017 niko nao 4, lakini kuna hao wengine watano au wengine 6 toka 2019 na mpaka leo 2020 bado wapo.
4. Bado wapo. Tumzungumzie binti ambaye ndio kanileta kabisa kwenye hili tukio. Binti anaitwa nani? Ulimpokea kutoka wapi? Kwa nini ulimpokea? Na ni binti wa kwanza kwenye King Garage.
Mimi kwanza nilipojifuzia pale walikuwa pa changamoto kwanza, nilipojifuzia pale kulikuwa na mabinti kama wawili hivi. Kwa mimi nilivyoona zile style za pale kwa yule fundi wangu anayefundisha ufundi, anawapokea mabinti wa kike, kwa hata alipokuja kwangu kuniomba nafasi, nikamwambia haina shida, njoo kuwa na wenzako hapa, kuwa makini, utajua ufundi.
Kule ulikokuwa unafanya kazi, ulijifunza nini kwa ulikokuwa unajifundisha?
Najifundisha. Ndio.
Ulikuwa na mabinti wawili, unawakumbuka?
Umewasahau.
Nimewasahau.
Ulikuwa unajifunza nini kwa mtoto wa kike na kazi ya ugereji? Ulikuwa ukiwaangalia kabla hatujamfikia huyu wa kweli.
Ni changamoto, lakini ni kitu ambacho yule fundi wangu alikuwa anajifundisha kitu kimoja, kwamba unajua binti wa kike inatakiwa kujistiri sana kuliko mwanaume.
Okay.
Anaweza kaingia tu ufunguni hapo mtoto wa kiume akawa kavaa nguo zake kama kawaida, lakini binti wa kike bila ajistiri na nguo fulani kama track na nini.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana kipindi hicho.
Unahisi wanaimudu au ni ugumu wa maisha? Yaani unahisi ni kazi nyepesi kwa binti kupiga spana au ugumu wa maisha?
Ni kichwa tu, alafu na kazi ukiipenda.
Ukiipenda.
Na kazi ukiipenda. Kwa mfano kama mabinti wale mpaka miaka mimi nikisikia historia yao jinsi ilivyo toka mwanzo tulivyokuwa nao pale. Kwa mfano kama mmoja yuko Sumbawanga, kwa na ni yuko kwenye gereji ya askofu wa Roman Catholic.
Kule kule Sumbawanga.
Sumbawanga yuko pale, yeye ni fundi mpaka leo anaendelea na ufundi.
Okay. Tumzungumzie binti yetu. Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Florida.
Florida. Mwenyeji wa Iringa?
Ni mwenyeji wa Iringa Mufindi.
Mufindi. Niambie jinsi ambavyo mlikutana na Florida.
Florida alikuja dada yake alikuwa anafahamika kwa muda mrefu. Ina maana kwamba dada yake alikuwa anafanya biashara za mama ntilie na nini na kuuzauza bidhaa mbalimbali. Baada ya yeye kunifahamu mimi, akaambia na mdogo wangu ambaye yeye alikuwa anasoma shule sekondari, lakini muona kama mwelekeo wake sio mzuri. Lakini yeye kila nikikaa anasema hivi kwamba anataka kazi ya garage. Sasa naomba umpokee mdogo wangu wewe naye. Sawa, basi hiyo ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu.
Okay. Hiyo ilikuwa lini? Mwaka huu. Halikuwa tatizo sana kwako.
Alikuwa tatizo kubwa sana kwangu, na nilivyoniambia hizo habari na nilivyoona wale mabinti nilikuwa nao toka mwanzo najifundisha mimi na yeye pia, nikaja nikamsihi kitu kimoja kuhusu utaratibu wa jinsi ya mambo ya garage na sehemu ya halaiki ya watu kama hivi, kwamba uwe makini, maana wewe ni binti wa keki, kwa lazima utakuwa na changamoto nyingi sana. Kila mmoja anapokuja hapa, labda mteja amekuja na gari, anataka labda namwangalia yeye kwamba nikamwambia bwana, usijali kufuata kitu cha namna hiyo.
Okay. Ah. Wewe pambana.
Jali kilichokuleta wewe, unachotaka wewe kichwani kwako kiingie nini.
Kwa
Na akakubali, akasema sawa.
hiyo Florida saizi ana miezi mingapi?
Sasa hivi mpaka sasa hivi ana miezi 5.
5 toka afike.
Yani ni 4.5 inaenda kwenye 5 sasa.
Kabla sijaongea naye, wewe kama King unaonaje miezi 5 anakuja au kwa sababu tu ni mtoto wa rafiki yako unaona aibu kumfukuza?
Ndio. Naam.
Niambie, anakuja Florida?
Kuja anakuja na anajitahidi. Na uzuri sisi hapa tuna system mbili. Yaani electronic system ambayo ni mambo ya umeme, wiring wa magari.
Ndiyo.
Sawa eh? Kwa hiyo kwa mfano kama upande wa mechanics unakuwa kuna issue aina yoyote. Ila yeye binti alisema hivi kwamba anataka base na vitu vyote viwili. Akawa na base kwenye mambo ya umeme, akabase na kwenye mambo ya mechanics ambayo ni engineering, mambo ya engine.
Okay.
Sawa eh? Kwa hiyo nilipo muona kichwa chake jinsi kilivyo, akaambia bwana, mimi naweza kamudu vitu vyote viwili. Kama kunakuwa kuna kazi aina yoyote kwenye upande wa engine, nitakwenda kwenye mambo ya umeme.
Napiga.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana sasa hivi tuko naye kwenye upande wa engine, lakini kama kwenye upande wa engine unakuwa hakuko nani, basi anaingia kwenye mambo ya umeme.
Ukimwangalia Florida yuko vizuri upande gani? Engine au umeme? Au vyote?
Kwa asilimia kubwa jinsi nilivyomuona ana base sana kwenye umeme.
Umeme.
Yani anasoma jinsi alivyo, kama kwenye umeme ndio unaona ana base sana kule.
Kama yuko clean kule. Mr. King, unaniruhusu nikaongea naye?
Naam baba. Mimi nakuruhusu ongee naye.
Lakini kabla sijaongea naye, pengine wito kwa madogo hawa, hata watoto wa kike, wewe kama boss wa King Garage unawaambia, unawapokea, vigezo vikoje, vipi vipi King?
Na niseme hivi kwamba mimi naitwa King Garage, kwamba sio kila mwaka anapokea vijana. Naangalia kama kuna kijana yote anakuwa amesha, yeye anakuja ananiomba, ananiambia kwamba bwana mimi nishafuzu, kwa na limit ya kusema hivi kwamba nitakuwa kwa mwaka siku kwa ni vijana 10 ndio mwisho. Kama anapungua na maana anaweza kumuingiza mwingine mwakani, lakini sio kwamba kila
Hapo kwa mwaka mmoja at least vijana 10.
mwisho kwamba huwa sitaki kuongeza kijana mwingine kutokana na eneo jinsi yenyewe lilivyokuwa finyu.
Okay. Nimekuelewa. King, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Naomba niongee na Florida.
Karibu sana.
Hongera pia kwa kumpokea, kwa sababu sio watu wengi wangeweza kuwa na moyo huo.
Nashukuru sana.
Unafikiri sehemu zingine kwa nini huwa hawapokei watoto wa kike na kusupport?
Yaani sehemu nyingine wanashindwa kupokea kwa sababu gani? Unajua mtoto wa kike, unajua mara nyingi sana kazi zake anataka zile kazi laini laini, nyepesi nyepesi.
Nyepesi nyepesi.
Kwa hiyo anapoona Umekwenda sehemu kuomba hiyo nafasi, unakuta mtu anakuambia hivi kwamba bwana, wewe ni mtoto wa kike unataka kazi moja mbili tatu, anaona kama anabana ile nafasi kwamba ingeingia mtoto wa kiume ingekuwa ni rahisi zaidi kuliko mtoto wa kike.
Unaona? Vipi madogo waliokuwa hapo saizi unawakubali wanafanya poa?
Yaani vijana ndio madogo ndio kwa nao na wakubali na tunakwenda nao vizuri. Mimi hata nikiingia saa 4 saa 5 hapa asubuhi nakuta wameshaanza, na kama kuna kazi wanaendelea vizuri kabisa.
Unakuta wameshaanza. King Garage, huyo ndio boss mwenyewe. Sasa nataka nikupeleke kwa binti ambaye anaitwa Florida, binti mdogo kabisa. Yeye ameamua kuja kupiga spana na anapiga spana na wauni kibao. Kwanza utaona ufanyaji wake wa kazi, lakini kila kitu kitakwenda vizuri. Thamani iko Ipogolo leo, Ipogolo B kwa Mama Tuku, King Garage. Kwanza waone machizi wangu kwanza ambao wanafanya kazi na huyu binti. Ndio wako kama tisa hivi. Inakuwaje babu? Corona baba. Inakuwaje baba? Corona baba. Inakuwaje mwanangu? Mizuka mingi. Corona baba. Ah, chapati ah. Kingamba na soda. Sema kingamba. Shwari baba. Hii inaitwa kingamba na soda. Umeona kingamba na soda? Muoneshe kingamba hii. Hichi kingamba kweli mwanangu linagonga kingamba na soda. Shwari baba. Uko vizuri? Bana mkopoa wanangu. Nataka sasa tumuone binti.
Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy,